Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Kweli umeweza kuonekana na kuibuliwa na watu ambao wanataka kukupa umbea na udaku, au sio, na update zote. Sasa hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili ndio kwa subscribe kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Ni kwamba wakati Simba akiwa na shoot ile nyimbo yake ya hiyo, au sio? Na tunajua kabisa kwamba katika nyimbo hiyo kuna sehemu Diamond anasema kwamba magodoro tumeloweka, au sio? Sasa katika siku za hivi karibuni ni kwamba Simba waliweza kwenda vacation beach huko baharini, walikuwa na yacht yao wakiwa wana celebrate maisha na vitu kama hivyo, lakini pia akiwa na watu mbalimbali. Sasa basi ni kwamba Diamond pamoja na Aaliyah ambaye ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi Media, lakini pia katika kipindi cha Refresh. Sasa mwanadada huyu bwana inasemekana kwamba ameweza kuchukua nafasi ya bibie Zari. Bwana, story kamili iko hapa ni kwamba single lady wa Zari ulianzia hapa wajumbe. Aaliyah mbishi jamani, ka wameondoka wote ila shoga yetu kabaki. Bosi anuniwi chezea alteza wewe. Anyway, ni kwamba wakati Zari anasema kwamba yeye yupo single, au sio? Anaposema kwamba yeye yupo single, watu walikuwa hawamuelewi, au sio? Na baada ya kusema kwamba yeye yupo single, ni kwamba watu walikuwa hawafahamu ni kitu gani ambacho Zari alikuwa anamaanisha. Aliweza kuandika muda mrefu kidogo akasema single and not searching, kwamba mimi niko single lakini pia sitafuti mtu. Kwa hiyo manake hayataki kabisa kuingia katika mahusiano na mtu yoyote. Na tunaona kabisa kwamba wameweza kumshauri kwamba inabidi angebaki tu na Dark Stallion na mambo mengine yakaendelea kama kawaida. Sasa bwana, kumbe wanasema siku zote mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu, ambapo inaonekana kabisa kwamba Zari yeye kutumia timu yake kumwataki Tanasha Donna Oketch, kumbe bwana ilikuwa ni kumpotezea target ya kuweza kurudiana na baba mtoto wake. Sasa mmoja akasema ila Mondi shikamoo. Mkasema du, anajua kula na kipofu. Mkasema Zari huyo ama akajibiwa kwamba hapana, huyo ni Aaliyah mtangazaji wa Wasafi. Mkasema huyu Zari, huyu Zari Chaku. Mwingine akasema hapana, huyu ni Aaliyah ambaye ni mtangazaji wa Wasafi. Sasa hapa ni mtu na bosi wake, yani Diamond pamoja na Aaliyah, yani Diamond ni bosi, Aaliyah ni mfanyakazi. Na aliweza kununuliwa pia Alteza. Alinunulia Alteza, lakini pia inasemekana kwamba Zari alivyogundua kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na mwanamke mwingine, inasemekana kwamba Diamond alikuwa anatoka na mwanamke mmoja kutoka kule nchini South Africa, na watu wakasema kabisa kwamba Diamond inawezekana anatoka na mwanamke fulani, lakini bwana, zilizo chini ya kapeti ni kwamba familia yenyewe inashindwa ifanye nini ili kuweza kumwelewesha Zari jinsi gani ya kuweza kumkubali tena Simba, kwa sababu hapo awali inasemekana kwamba Zari ndiye aliyemrubuni Diamond kutofanya matumizi kwa Tanasha Donna Oketch, na inasemekana yeye ndiye alikuwa sababu ya yote Diamond kutofanya chochote kwa Tanasha Donna Oketch kwa kipindi chote hicho. Lakini sasa hivi inasemekana kwamba Zari ameamua sasa kurudi nyuma na kufanya mambo yake yeye mwenyewe. Lakini pia tunaona kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, yeye aliamua kukaa kimya kwa sababu aligundua kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida, ambapo aligundua kabisa kwamba kuna mtu ambaye ni wa karibu ambaye anamuibia Diamond. Na kipindi kile inasemekana kuna ugomvi ambao ulizuka kati ya Tanasha pamoja na Diamond, ambapo inasemekana kwamba Aaliyah huyu Aaliyah ndiye alikuwa anasababisha kufanyiwa matukio. Kwa hiyo matukio aliyofanyiwa Tanasha ndiyo matukio ambayo amefanyiwa Zari. And this moment ninavyokuambia ni kwamba Diamond na Zari hawako katika maelewano mazuri kabisa. Na ukitaka kujua hivyo, nenda kwenye page ya Zari utaona kwenye posti ya mwisho ambayo ameposti leo masaa 6 hivi, akaandika enhance your academic dream by enrolling with Brooklyn Health. Alikuwa anatangaza chuo chake, kwa hiyo Hapa tunaona Uncle Shamte alikuja akaweza kucomment, au sio? Akaweza kucomment kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Uncle Shamte ndiye aliyesababisha Zari akarudi mjengoni. Na kwa watu ambao hawafahamu ni kwamba Shamte mwenyewe ndiye aliweza kumrubuni tena Zari kuweza kurudiana na Simba. Na hata Tanasha Donna Oketch inasemekana alitumia Ricardo Momo ili aweze kufahamu kabisa kwamba Diamond anamkubali kiasi gani na kuweza kubadilisha dini. Sasa hapa Shamte akaandika tajiri na kuweka bendera ya Uganda pamoja na South Africa, alafu Zari akamjibu anko na kuweka mikono juu, samani mikono juu. Mwingine sema anko kama anko, anko ni moja tu. Mwingine akasema kwamba wote God bless you and your family, awakuze wajukuu zako wote. Mwingine akasema the boss lady umetisha sana. Haya, mwingine akasema okay. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi sana. Sasa watu bado wanamuita Zari ni shemu wa taifa, lakini bwana usilolijua ni kwamba Zari sasa hivi ni kwamba maji na mafuta, ni kwamba sasa hivi ni kwamba sasa hivi Zari anataka kuachana kabisa na Simba na hataki kabisa mazoea naye, kwa sababu alitegemea kuona kwamba yale mafanikio ameweza kununua Rolls Royce na pia tumeona Escalade kama mbili, lakini pia tunaona Diamond aliweza kwenda kule South Africa wakaweza kuwa pamoja na watoto wake. Kwa hiyo ilikuwa ni moment ambazo zilionekana kuwa nzuri sana. Lakini sasa hivi tunaona Diamond ni kama anataka kuficha kitu fulani, na Diamond inaonekana anatamani kuficha aibu hii, lakini atafanyaje sasa kutembea na mfanyakazi? Na nikukumbushe tu ni kwamba Zari yeye mwenyewe alishawahi kuwatukana wafanyakazi wa Simba, na alipowatukana wafanyakazi wa Simba na kusema kwamba yeye ana uwezo wa kumwambia Diamond mtu yoyote kama kumfukuza anaweza akamfukuza. Kumbe sasa hafahamu kwamba Diamond pia ana community yake ambayo anaishi nayo. Kwa mfano kama Juma Lokole washawahi kugombana, lakini this time ni kwamba timu yake ina haha kuhakikisha kabisa kwamba wanakuwa strong. Sasa ndio maana tunaona sasa hivi Tanasha Donna Oketch ameamua sasa kuweza kuinvest katika life yake, na tunaona ameweza kuongeza kidogo shape kidogo, anaonekana yuko bomba. Lakini pia tunaona sasa hivi ni kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri upande wake na mambo yamezidi kumnyokea, na hata Zari naye pia inaonekana anaanza kumuiga sasa Tanasha Donna Oketch the way anavyovaa, au sio? The way anavyovaa, lakini pia jinsi ambavyo watu wengi sasa hivi unajua kuna battle huko Instagram, Hamisa, Tanasha na Zari, hawa wote kuna battle, ni nani mwenye shepu kali zaidi ya mwenzake? Nani mwenye shepu kali zaidi ya mwenzake? Anyway, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.